Napenda tu kuwaambia Watanzania kwamba tunarudi sasa kwenye ligi.
Mm. Ndio.
Tunarudi kwenye ligi, tunarudi na kocha wa viwango.
Mm.
Haturudi na kocha wa miaka ya mbele. Tunarudi na kocha wa viwango. Kwa hiyo ambacho nataka kuambia kwamba tunaomba sapoti kubwa.
Mm.
Mechi ya tarehe 22 dhidi ya Mashujaa ni sisi ambao tutakuwa nyumbani. Na watu wengi wamekuwa wakiulizia kuhusiana na swala la uwanja. Kuhusiana na uwanja unakwenda vizuri, lakini awali tuliomba kutumia uwanja wa Dodoma, Jamhuri Dodoma kama uwanja wa nyumbani, lakini wakati huo pia tulikuwa tunaendelea kufanya maboresho ya uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikikupigia simu kwenda kumpokea kocha airport,
Jambo.
Tunakuja,
Nitakuwepo, tunakuja.
upokee.
tunaenda.
Upokee simu.
Tunakuja.
Mm.
Na mimi
Usianze kuona wivu ukasema haiwezekani, TRA wanaletaje kocha mkubwa kama huyu?
sisi tunakuja, tuna shida.
Sisi ndo tunaleta kocha.
Na mimi nakuombea jambo moja tu.
Sisi ndo tunaleta nini?
Mimi nakuombea jambo moja.
Kocha wa mpira, kocha wa makombe. TRA tunaleta darasa.
Nakuombea kitu. Unaona huo mwili huo?
Mwili huu wa kwangu au kwako?
Wa kwako. Uendelee kuwepo hivyo hivyo hivyo. Maana ligi.
Kwa nini? Yaani mimi si hapa hakuna kukonda wala, yani zaidi nitakuwa nafanya mazoezi ya kumaintain mwili na rangi, yani nisije mwisho wa siku ndo unaniambia unajichubua.
Ehe.
Lakini na uhakika nitanawili na nitanenepa vizuri, kwa maana nikisimama nikisema semaji la walipa kodi, semaji la Watanzania, kila mmoja anajua hili hapa.
Eh. Ndio. Eh.
Lakini mwisho wa siku tutahakikisha watu msio na wasiwasi na TRA, tutaleta matokeo mazuri.
Mm.
Yaani kila mmoja atakuwa analilia jezi.
Mm.
Sasa hivi sio watu kila mtu anaulizia jezi ya TRA.
Mm.
Watu watakuwa budget, wataanza kuweka budget ya kununua jezi ya TRA 5 5 badala ya 2 2.
Sawa, basi sisi tuwashukuru mpaka wakati mwingine.
Asante, tukutane airport
Mm.
Asanteni sana.
kumpokea kocha.
Sawa, sawa, tutaenda.